We are going to continue another day.
Kibali tena.
God will give us another opportunity.
Amen, amen.
Amen.
Somo letu la leo
Our topic today,
inasema ya kwamba
it says,
ufalme wa Mungu.
the kingdom of God.
Amen, amen.
Amen.
Leo tutakwenda kuzungumzia ufalme wa Mungu.
Today we are going to talk about the kingdom of God.
Kwa nini tusizungumzie ufalme wa mbinguni?
Why are we not talking about the kingdom of heaven?
Kwa sababu vitu hivyo viwili vinaendana. Vitu hivyo vinaendana.
Because these two things go along.
Tunapozungumzia ufalme wa mbinguni
When we talk about the kingdom of heaven,
ni sehemu ambapo Mungu anatawala.
it's a place where God governs.
Tunapozungumzia ufalme wa Mungu,
When we talk about the kingdom of God,
maana yake ni utawala wa Mungu.
that means it's the kingdom of God.
Amena.
Amen.
Nini maana ya ufalme?
What means kingdom?
Nini maana ya ufalme wa Mungu?
What means kingdom of God?
Yesu aliposema ufalme wa Mungu unakaribia.
When Jesus said that the kingdom of God is near.
Amena.
Amen.
Maana ya ufalme wa Mungu
The meaning of the kingdom of God
ni utawala wa Mungu
is the power over that kingdom or the authority.
ama mamlaka. Amena. Ufalme wa Mungu ni utawala ama mamlaka ya Mungu.
Amen. The kingdom of God is governing or having power on the kingdom of God.
Amena.
Amen.
Tunapozungumzia ufalme wa mbinguni, tunazungumzia ni sehemu ambapo mfalme anatawala.
When we talk about the kingdom of heaven, we talk about a place where a king governs,
Amena. Sehemu ambapo mfalme anatawala.
a place where a king rules.
Hawezi sema ya kwamba wewe ni mfalme alafu hauna sehemu ambapo unatawala.
You can say that you're a king and you don't have a place where you rule.
Amena. So Mungu anatawala mbinguni, maana huko ndiko kuko serikali kubwa,
Amen. So God is governing in heaven. It's where we have the holy government.
na kuna serikali yake pia hapa chini ya jua.
And also he also has another government here on earth.
Amena.
Amen.
Na sisi kama wateule wa Bwana,
And we as a chosen people of God, amen,
amena, tunaweza kufanya nini ili tujenge ufalme wa Mungu?
what should we do so that we can build that kingdom of God?
Tufanye nini ili tujenge ufalme wa Mungu hapa duniani?
What should we do to build that kingdom of God on earth?
Amena.
Amen.
Maana kuna falme mbili tofauti.
Because we have two different kingdoms.
Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Shetani.
We have that kingdom of God, and also we have the kingdom of Satan.
Na wote wafalme hawa wanatawala hapa duniani.
And both kings rule on this earth.
Shetani anatawala na Mungu anatawala.
Satan is governing on this world, and also God governs here.
Shetani ana serikali yake hapa duniani
Satan has his government here, and God also has his government here on earth.
na Mungu ana serikali yake hapa duniani. Wote wafalme hawa wawili wanatawala kwenye sehemu moja, lakini kuna falme moja ambayo inatakiwa kuanguka
Both kings governs on the same place. But we have one kingdom that should be defeated, so that another kingdom can overcome.
ili falme nyingine iweze kutawala. Maana Mungu hawezi akatawala na mfalme mwingine.
Because God cannot govern with another king.
Ni lazima falme ya mtu mmoja
We need one kingdom to fall down so that another kingdom reigns.
ianguke ili falme nyingine iweze kutawala. Amena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana mawakili wake
God has his messengers,
ambao ndio wale waliompokea Kristo, wale waliosema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
and are those who receive Jesus Christ. Those who say that Jesus is the Savior, and those are the messengers of God.
Hao ni mawakala wa Mungu ambao Mungu amewasimamisha kwa ajili ya kusimamisha ufalme wake hapa chini ya jua.
Those God has put them so that they can build his kingdom on earth.
Na shetani pia ana watu wake ambao amewasimamisha kwa ajili ya kujenga ufalme wake.
And Satan as well has his people who he has said to build his kingdom.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutasoma
We are going to read Genesis
kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza
chapter 1,
mstari wa 26.
verse 26.
Biblia yangu inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Genesis 1:26 says, Then God said, "Let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, over all the creatures that move along the ground."
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alimpatia mwanadamu mamlaka.
God gave a human being power to overcome
ya kutawala chochote kilichomo hapa duniani.
anything that is found on earth.
Mungu amempa wakili wake aweze kutawala chochote kilichopo hapa chini ya jua.
So God gave his representatives to overcome or to rule everything that is found on earth.
Tunaposema mamlaka, ndipo tunazungumzia ufalme wa Mungu.
So when we talk about power, when we are talking about the kingdom of God, that means God
Ina maana Mungu aliupatia mwanadamu ufalme wake ndani yake.
gave man his power and the kingdom in him.
Ina maana ya kwamba Mungu amempa mwanadamu utawala ili aweze kutawala, ili asitawaliwe.
So he gave him that to God so that he can rule, so that he cannot be ruled.
Na wale waliopewa hiyo mamlaka ni wale walio ndani ya Kristo.
And those who were given that power are those who were in Jesus Christ.
Wamepewa ile mamlaka kwa ajili ya kutawala.
They were given that power to overcome or to rule,
Amena. Kwa ajili ya kutangaza ufalme, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
to proclaim the kingdom of God, to build the kingdom of God.
Je, wewe uliye mahali hapa unajenga ufalme wa Mungu?
Ask yourself, are you building the kingdom of God?
Mungu ametupa muda kwa sababu ya kujenga ufalme wake, kwa sababu ya kujenga serikali ya ufalme wa Mungu.
God gave us time to build his kingdom, to build his government.
Amena.
Amen.
Unayo mamlaka.
You have power.
Je, jiulize, umeshajenga ufalme wa Mungu?
Ask yourself, have you built that kingdom of God?
Maana Mungu anakutaka ujenge ufalme wake hapa chini ya jua.
Because God wants you to build that kingdom here on earth.
Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Because the Bible says, God works together with those who love him.
Amena. Ina maana Mungu hafanyi kazi peke yake.
That means God doesn't work alone.
Mungu amekupa kipawa ndani yako, na kama amekupa kipawa, ina maana kwamba atafanya kazi pamoja na wewe kwa ajili ya kujenga ufalme wako.
God gave you a gift, and if he gave you a gift, that means he's going to work with you so that he can build his kingdom.
Na shetani pia vile vile amewapa watu wake kipawa kwa ajili ya kusimamisha ufalme wake.
And Satan as well gave his people power, like a gift, to build his kingdom.
Amen.
Amen.
Inawezekana umo kanisani
It happened that you may be in the church.
unadhani ya kwamba unajenga ufalme wa Mungu, kumbe uko unajenga ufalme wa shetani.
You think that you are building the kingdom of God while you are building the kingdom of Satan.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana uko kanisani miaka mingi,
It's possible that you're in the church for a very long time.
umebatizwa ndani ya kanisa, umebatizwa mara ya pili.
You are baptized.
Je, upo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu
Then ask yourself, are you there to build the kingdom of God?
ama upo kwa ajili ya kujenga ufalme wa shetani?
Or you're there to build the kingdom of Satan?
Unaweza kuwa ndani ya kanisa na bado kaendelea kujenga ufalme wa shetani kuliko kujenga ufalme wa Mungu.
You may be in the church, but you're still building the kingdom of Satan instead of building the kingdom of God.
Mungu ametupa ile mamlaka na kipawa na karama kwa ajili ya kujenga ufalme wake.
God gave us that power and that authority and the gift to build his kingdom.
Lakini wengi tunatumia kipawa na karama kujenga ufalme wa shetani ndani ya kanisa.
But most of us are using those gifts and power to build the kingdom of Satan in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Shetani kitu ambacho alikiweka ndani ya watu wake,
Satan, one thing that he put is in people, he gave them wisdom.
amewapa maarifa, na shetani ana misingi yake
And he has his verdict,
namna jinsi anaweza kujenga ufalme wake,
the way that he can build his kingdom.
na Mungu pia ana kanuni zake
And even God has his own principles to build his kingdom.
za kujenga ufalme wake. Shetani ana kanuni zake
Satan has his principles, and God also has his to build the own kingdom.
na Mungu ana kanuni zake kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Watu walio upande wa shetani wanashika kanuni za Mungu wao kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa baba yao.
And those who are in, so those who follow Satan, they follow certain principles to make sure that they build his kingdom.
Lakini sisi watoto wa Mungu tunashindwa kushika kanuni za Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
And we as Christians, we fail to follow God's principles to build the kingdom of God.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo
Today,
hatuna kishawishi
we don't have any temptation.
cha kumshawishi mtu ambaye bado hajampokea Kristo,
We don't have anything that we can tell somebody who hasn't received Jesus.
bado hajaokoka. Hatuna kishawishi cha kumshawishi ili aweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
We have nothing to tell them so that we tell them they come to the kingdom of God.
Amena.
Amen.
Ufalme wa shetani unatumia nguvu kuwatoa watu katika ufalme wa Mungu na kuwapeleka katika ufalme wao.
Because the kingdom of Satan is using that power to take people out from the power of God or the kingdom of God and build the kingdom of Satan.
Haleluya.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Tutakwenda kuangalia mambo mawili matatu
We are going to see Two or three things, because we don't have enough time, something that is going to help us so that we can build the kingdom of God.
kwa sababu hatuna muda, kile ambacho kitatusaidia ili tujenge ufalme wa Mungu. Amena.
Amen.
Na hiyo ni moja ya kanuni ya Mungu.
And that is one of the principles of God, so that we can build his kingdom.
Ili tuweze kujenga ufalme wake ni lazima tukae katika hiki kitu.
We need to stay in this thing that I'm going to tell you today.
Amena. Kitu cha kwanza, kukaa katika neno,
Amen. The first thing, we need to stay in the Word.
kupenda neno la Mungu, kukaa katika neno, kudumu katika neno.
We need to live in the Word and love it. Live in the Word. Stay in the Word.
Lakini Wakristo wa leo waliookoka, tunasema tunampenda Kristo, tunasema tuna wokovu ndani yetu, lakini hatupendi kukaa katika neno.
But Christians today, those who claim to receive, that they have received Jesus, they say that they have that we are. They say that they are saved, but they fail to stay in the Word.
Hatutaki kushika maneno ya Mungu.
We don't want to stay in the Word of the Lord.
Lakini walio upande wa shetani wanashika maneno ya shetani na wanayatekeleza.
So, but for those who are with Satan, they stay in those words and make sure that they are better by them.
Amena.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Luka
We're going to read the book of Luke 11,
11 mstari wa 28.
28. Luke 11, verse 28.
Soma kitabu cha Luka sura ile ya 14, sura ya 11 mstari wa 28.
Luke chapter 11, verse 28.
Kama nitapata msomaji anaweza akanisomea.
If someone is ready, can read that for us.
Luka 11 mstari wa 28.
Luke 11, verse 28.
Inasema hivi: lakini yeye alisema, afadhali heri wasikiao neno la Mungu na kulishika.
The Bible says, Luke 11, verse 28 says, he replied, blessed rather are those who hear the word of God and obey it.
Luka anasema ya kwamba afadhali yeye asikiae neno la Mungu
Luke said, rather, those are the one who listen to the word of God and stay in it.
na kulishika. Amena. Kuna tofauti kati ya kusikia na kulishika.
Amen. There is difference between hearing and staying in something.
Unaweza ukasikia neno la Mungu lakini usilishike, wala lisikae ndani ya moyo wako.
You can hear the word of God, but you don't maintain it, you don't stay in it. And the word doesn't stay in your heart.
Tunaposikiliza neno la Mungu na kulishika, ina maana ya kwamba tunalifanyia kazi lile neno tulilolisikia na kulishika.
So when we hear the word of God and stay in it, that means we are working on it. The word that we received, and stay or live in it.
Lakini Wakristo wengi tunasikiliza neno lakini hatulishiki.
But most of Christians today, we listen to the word, but we don't live it.
Amena.
Amen.
Tawapa mfano.
I will give you an example.
Ushaenda upande wa Waislamu,
When you go to Muslims,
wanasema dini yao ni ya haki,
they say that their religion is right.
na sisi walokole
And for Christians as well, this we say this is the true religion.
tunasema dini yetu ni ya haki. Lakini tukienda kwenye upande wa neno,
But when you go to the word,
Waislamu hawamo ndani ya wokovu,
Muslims are not in salvation.
lakini wanashika neno la dini lao,
But they maintain or they live the word of their religion.
wanashika maandiko ya Qur'ani.
They know the passages of the Quran.
Kitabu cha Qur'ani ni kidogo kuliko kitabu cha Zaburi.
That book, it's smaller than Psalms.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini utakuta mtoto wa Kiislamu
But you find a child raised in a Muslim house, just age of 11,
wa miaka 12 na mtoto wa Kikristo wa miaka 12, uwasimamishe wote kwa pamoja.
and a child raised in a Christian house, age of 12 years, when you ask them or you call them
Utauliza mtoto wa Kiislamu,
and ask the Muslim child,
nisomee kitabu cha Surati al-Fatiha,
you ask him to read that book,
atakusomea mwanzo mpaka mwisho,
he will read that book from the beginning to the end, even if without opening it, he will read it.
hata bila kukifungua atakusomea. Lakini uulize mtoto wa Kikristo wa miaka 12,
But if you ask a Christian child, age of 12,
umwambie nisomee Yohana 3:16
ask him to read John 3:16 without opening the Bible,
bila kufungua Biblia, atakwambia siwezi.
The child will tell you, I don't know.
Amen.
I can't do it.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Sisi tunasema tuko ndani ya wokovu.
We say that we are in Jesus. Or
Sisi tunasema tunampenda Kristo.
we say that we love Jesus Christ
Maana wao wanamkataa Kristo.
because they denied him.
Sisi tunamkubali.
We received him.
Lakini wao wanashika neno la dini.
While they maintain or they live the word, they live the way that they are taught.
Wanashika maandiko. Anakuambia iko tayari apoteze maisha
Because they say they're ready to destroy or maybe to lose everything to fight for their religion.
kwa ajili ya kupigania dini yao. Amen.
Amen.
Mtoto wa Kiislamu anajua kuna nguzo tano ndani ya Uislamu.
A Muslim child. They know that there are 5 pillars in Islamic religion.
Anajua itakapokucha asubuhi
They know when it's morning,
ni lazima nitaswali mara 5 kwa siku.
I need to pray 5 times a day.
Amen.
Amen.
Anaelewa na anajua kwa sababu amelelewa katika misingi ya kufundishwa neno.
They know and understand because he or she was raised in the principles of the word.
Wakati iko mdogo alikuzwa katika neno,
And while he was still young, he was taught that word.
alikuzwa katika kuheshimu maandiko.
He was raised to obey the word.
Lakini mtoto wa Kikristo leo hajui hata kuamka asubuhi na kuomba.
But for Christians, they don't know how to, when they wake up and pray.
Mtoto wa Kiislamu anajua ikifika saa 12
But for Muslims, they know that when it's 6,
kabla sijafungua kitu chochote ni lazima ni swali.
before I open anything, I need to pray.
Lakini mtoto wa Kikristo wa miaka 12 yeye anajua nitakapoamka ni lazima nitauliza kipolo changu cha jana.
But for Christians, they know when I wake up, they know that what they know is just asking the food that the leftovers, the food that they left yesterday.
Amen. Kwa sababu ndivyo wanavyolelewa.
Because it's the way they're raised.
Watoto wa Kikristo hawalelewi katika neno.
For Muslims, they are raised in their word.
Watoto wa Kikristo wanalelewa asubuhi, itakapofika wanauliza ugali.
For Christians, they are raised in the way that when they wake up in the morning, they need to ask where is the food that was left yesterday.
Anauliza kipolo cha jana.
He will just ask you the food that they left yesterday.
Lakini mtoto wa Kiislamu anajua itakapofika saa 12 ni lazima niache chochote nilikuwa nafanya.
But for Muslims, they know when it's 6 p.m., I need to leave everything I'm doing.
Ni lazima ni swali.
I need to pray.
Ni lazima nimwombe Mungu.
I need to pray my God for us.
Lakini sisi, na sio watoto tu, hadi watu wazima, atakapoamka kitu cha kwanza ni simu.
And it's not only children, even adults. When they wake up, the first thing, the phone.
Anaangalia message.
They want to check the messages.
Binti anaangalia kama mchumba wangu aliniachia message gani.
For girls, they check if the fiancé maybe left them some messages.
Ndio maana wengi utakuta akiamka anakuta message heartbroken.
So when they wake up, okay, so when they open the phone, they check the message and they found a message with a broken heart.
Lakini Luka anatuambia wale wasikiao neno la Mungu
And so the Bible says, those who listen to the word of God, we need to live in it and walk with it.
ni lazima tulishike na kutembea nalo. Tunashindwa kusimamisha ufalme wa Mungu ni kwa sababu hatukai katika neno.
We are failing to build the kingdom of God because we are not staying in the word.
Sisi ni watu wa kusikia tu, lakini hatuko watu wa kutii na kulifanyia kazi.
We are just listening to the word, but we are not doers and obedient.
Amen.
Amen.
Muislamu, nitatoa mifano kati ya hizi dini mbili.
The Muslims. I'll be giving examples on these two religions.
Uislamu ulikuja miaka 500 Kristo ameshaondoka.
Islamic religion came 500 after Jesus Christ.
Yesu aliondoka miaka 2000.
So Jesus went to heaven 2,000 years before.
Alafu ndio Uislamu ukaja.
And then the Islamic religion came later.
Ina maana Uislamu ulikuja, ulikuta Ukristo umeshakuwepo.
So the Islamic religion came after Christianity was there.
Lakini ukiangalia dini ya Uislamu kwa leo,
But if you look at them today,
ndiyo ina nguvu kuliko dini ya Ukristo.
it has some power over the Christianity.
Ndiyo ina watu wanaopigania dini yao kuliko Wakristo.
What do I mean? They have people who are fighting for their religion more than Christians.
Ni watu ambao hawana sababu.
They don't have many reasons.
Inapofika kipindi cha kumwabudu Mungu,
So if it's the time to pray God, nothing can stop them doing that.
hawana sababu, hawana kipengele.
Nothing can stop them doing that.
Lakini inapokuja kwetu sisi Wakristo,
But when it comes to us, Our Christians, we have a lot of reasons.
tuna visababu, tuna vipengele.
We have reasons.
Tutasimamishaje ufalme wa Mungu tusipokuwa na neno la Mungu, tusipokaa katika neno?
How can we build the kingdom of God if we don't have that word in us? If we don't live the word?
Na ndio maana wengi tunaangushwa.
And the reason why we are found,
Muislamu anaweza akatokea humu
if we are, in case we have a Muslim here
akauliza swali moja tu, hakuna ambaye atakayejibu.
and ask just one question, and no one will be able to respond.
Kwa nini? Kwa sababu wao wanasoma kitabu chao na wanasoma kitabu chako.
Why? It's because they read their book and they also read your book, which is the Bible.
Amena. Atakuja kukuuliza swali ambayo ipo kwenye kitabu chako wewe
So when they ask you a question from the Bible and you fail to respond to that, then he will give you the answer.
na ukashindwa kujibiwa, alafu yeye akakupa jibu. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hatukai katika neno, hatupendi kudumu katika neno.
It's because we are not living the Word. We don't want to stay in the Word.
Tutajengaje ufalme wa Mungu pasipokuwa katika neno, tusipodumu katika neno?
How are we going to build the kingdom of God without living the Word? If we don't stay in the Word.
Mkristo ni mtu ambaye anajaa neno la Mungu ndani yake.
A Christian is a person who is full of the Word on him.
Hata kama shetani atakapokuja utamshinda kwa neno.
Even when sin comes to you, even if you are shaken, you're going to overcome.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupende neno, tupende kusoma neno.
Let's love the Word. Let's love reading the Word.
Mkristo wiki mzima hujafungua Biblia, unakuja kufungulia Biblia kanisani.
A Christian now can't take a week without opening the Bible. So you're coming to open the Bible when you're in church.
Hakuna Ukristo wa namna hiyo.
There is no Christianity.
Utajengaje ufalme wa Mungu?
How are you going to build the kingdom of God?
Utaletaje watu kwa Kristo pasipokuwa na neno la Mungu?
How are you going to bring people to Jesus without having that word or living in it?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tutasoma Yohana 14 mstari wa 23.
Let's read John 14.
Yohana 14.
John 14,
Yohana 14 mstari wa 23.
23.
Inasema hivi. 13 inasema, Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
John chapter 14, verse 23 says, Jesus replied, if anyone loves me, he will obey my teaching. My Father will love him, and we will come to him and make our home with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauwezi sema unampenda Mungu na ushike neno lake.
You can say that you love God and you don't keep his word in your heart.
Kama upo kanisani miaka mingi,
If you're in the church for a long time, you need to change.
mpendwa badilika. Mpendwa badilika.
My beloved, you need to change.
Shika neno la Mungu ili Mungu afanye makao na wewe, ili tujenge ufalme wa Mungu.
Stay in the word so that God can stay in you, so that we can build the kingdom of God.
Hatujengi ufalme wa Mungu kwa maneno yetu binafsi.
We are not building the kingdom of God with our only words, but by keeping his word.
Tunajenga ufalme wa Mungu kwa kulishika neno lake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu cha pili,
The second thing,
mtakuwa mnanikumbusha masaa. Amena.
you'll be reminding me the time.
Kitu cha pili, maana kuhubiri hapa kuna kuwaka na raha yake, kuna muda unapitiwa.
The second thing.
Amena. Haleluya. Kitu cha pili ambacho kitatusababisha ama kitatufanya tujenge ufalme wa Mungu
Amen. The second thing that will help us build the kingdom of God
ni matendo.
is our deeds.
Amen, amen. Maana Yesu akasema
Amen. Because Jesus said, we are the light of the world.
sisi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Ni lazima matendo yetu sisi kama Wakristo yawe matendo mema, yawe matendo mazuri, ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu.
Amen. Yeah, we are all our actions, whatever we do, we as Christians, we must have good deeds. We must have a good deed so that we can build the kingdom of God.
Maana siwezi nikamleta kwenye ufalme wa Mungu wakati matendo yangu hayafanani na ufalme wa mbinguni.
Because I cannot bring him to the kingdom of God while my deeds or what I'm doing
Ili niweze kumshawishi akuje huku, ni lazima matendo yangu yamshawishi.
does not relate to the kingdom of God, so that I can take him to Jesus.
Lakini matendo yangu atakapokuwa mabaya,
And if I'm not doing my deeds are not well, I'm not good, I will not have that reason to come to Jesus.
hataona sababu ya kuja huku. Amen.
Amen.
Ndio maana Ukristo wa leo
That's why Christianity today,
tunautukanisha sisi kwa sisi.
we are going to despise ourselves, our Christianity today.
Ukristo wa leo tunaudharaulisha sisi kwa sisi.
We are going to lose its value.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya matendo yetu.
It's because of our doing.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why? Those who are
Wanaongoza
leading,
kubebesha mamimba Kubebesha mamimba,
Impregnating our women and wanani watoki nje?
hawatoki nje, hawatoki nje, wamo kanisani.
Wanani? Okay, so they are still in the church, so they are not going out.
Haleluya!
Amen.
Wanaoongoza kubebesha mamimba ni wale ambao ni Wakristo na wamo kanisani.
Those who are leading, those who are leading are still giving pregnancies to women.
So matendo yetu ni lazima yatufanane kama Wakristo.
And our deeds must look like Christians.
Matendo yetu yatufanane ili tuweze kushawishi wengine walio nje.
What we do must testify that we are Christians, so that we can convince other people to come to Jesus.
Tunawezaje kutambulika kwa watu kama tunampenda Kristo,
How can we be recognized? That how can we be known that we love Jesus, and that we receive Jesus?
kama tumeokoka? Ni matendo yetu.
It's our deeds.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo 17:16,
That's why when you read Acts 16:17,
zamani Mathayo, inasema ya kwamba mtawatambua kwa matendo yao.
Matthew, it says, you are going to know them by their actions.
Tunajenga ufalme, tunaleta watu kwa mfalme kupitia matendo yetu.
We build a kingdom. We bring people to the king through what we do.
Ni lazima tumshawishi mtu,
We need to attract someone to come to Jesus.
si kwa maneno tu, bali na kwa matendo.
It's not by words, but also by what we are doing.
Lakini sisi Wakristo ndio tunaongozwa kwa matendo mabaya,
But we Christians, we are the first people doing all bad things.
ndio tunaongoza kufanyiana mabaya.
We are the people who are leading in all bad things.
Tunawezaje kujenga ufalme wa Mungu tukiwa na matendo mabaya,
How can we build that kingdom if our doings do not relate to the kingdom of God?
njia zetu zikiwa mbaya?
If our ways, whatever we do is not good, we are the light of the world.
Sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu.
We are the salt of the world.
Kila mtu anatuonja.
So everyone is testing us.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Matendo yetu yatufanane
Our actions should also relate us so that we can build the kingdom of God.
ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu, ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu.
So that we can build the kingdom of God.
Je, matendo yako yanawavutia watu wengine?
Ask yourself what you do or your actions or your deeds attract other people.
Matendo yako yakoje? Unafaa kukaa katika ufalme wa Mungu?
You deserve entering the kingdom of God?
Unajenga ufalme wa Mungu ama unabomoa ufalme wa Mungu?
Are you building the kingdom of God? Or you are destroying the kingdom of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tungepasha kuwa top kwa watu wa matendo mema.
We should be a good examples.
Tungepasha kuwa juu kwa watu wanaotenda mema.
We should be good examples for people who are doing good actions.
Leo Wakristo kwa Wakristo
Today, Christians among them,
tunakaa tunabebana.
they are fighting each other.
Wakristo kwa Wakristo
You find a Christian with another Christian, we are fighting each other.
tunakaa tunashindana. Kuliko sisi Wakristo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kujenga ufalme, lakini tunakaa tunashindana.
Instead of uniting together to build a kingdom, but we are there to fight each other.
Amena.
Amen.
Tunakaa tunashindana kimaandiko,
We are gone. We are trying to fight each other on verses, on the word, and also on the actions that we are doing.
tunakaa tunashindana kimatendo. Amena.
Amen.
Maana kanisa za leo,
Because the church today, Christians today,
Wakristo wa leo, yani hawataki, hawatamani
they don't desire
kumwambia dhambi alizo nazo,
that someone tell them the sin that they're doing, or preaching them about sin.
kumhubiria kuhusu dhambi. Na vita iliyomo siku ya leo makanisani ni kuhusiana na mapambo.
And the father we find in churches today, it's about, how can I say this?
Mtumishi anaposimama na kuhubiri,
When a servant stand and preach, and when they preach about clothing, or when they talk about how we clothe, then you find the Christians lamenting.
anapogusia mavazi tu, Wakristo wanakuja juu. Sisi wote tunatumia Biblia hiyo hiyo moja. Sisi wote tunatumia Biblia moja, tunatumia maandiko hayo hayo, lakini tunakaa tunashindana.
While we are using the same Bible, we are using the same scriptures, but we fight each other on the word.
Mhubiri mmoja atasimama na hubiri hivi, mwingine anakuja anapinga kile mwingine alichokihubiri.
One preacher will come and preach this, and the other will come and preach against what the other preached.
Kuliko kushindana na ufalme wa shetani,
Instead of fighting the kingdom of Satan, we who are in the kingdom of God,
sisi ambao tulio katika ufalme wa Mungu tunakaa tunashindana sisi kwa sisi.
we are just fighting each other.
Tutawezaje kujenga ufalme wa Mungu kwa namna hiyo?
How can we build that kingdom of God while we are still competing each other?
Tunawezaje kujenga ufalme wa Mungu tukienenda kama tunavyoenenda?
If we are still going the way we are going.
Amena.
Amen.
Wamoja wanasema
Some people say,
Mungu anaangalia roho,
God just looks at your heart.
wale wale walio kwenye ufalme wa Mungu.
And those who are in that kingdom of God.
Wengine wanasema Mungu anaangalia mwili.
And others will say, God look at your body.
Tulio ndani ya wokovu tunasema tunaokoka.
We are still in that salvation. And we say that we are saved.
Ukienda kwa Waislamu, angalia mabinti ama wamama wa Kiislamu
So we go to Muslims. If you look at the women and girls,
wanapokwenda kwenye ibada,
so when they go to the services,
wanajua hapa ni mahali patakatifu, nitajua namna gani ya kuvaa,
they know this is a holy place. And they know how to work.
nitajua namna ya kujistiri.
They know how to work.
Hawamo ndani ya wokovu, wako mbali na Kristo, wako mbali na Kristo, hawajampokea Kristo.
They know how to cover themselves, and they are not in that salvation. They are very far from Christ. They have never received Christ.
Lakini inapokuja kwenye nia ya dini yao, wanashika sheria na wanashika maneno ya Mungu
But when they come for prayer, they know what they have to do and also keep that word more than us.
kuliko sisi ambao tunasema tunakwenda mbinguni, ambao tunasema Yesu akija atakuja kutuchukua.
Who are saying that we're going to heaven? Who claim that when Jesus comes, he's going to take us.
Lakini matendo
But our deeds, our actions.
yetu, utakuta mama wa Kikristo,
You find a Christian woman, a Christian girl, is coming to the church with a shirt.
binti wa Kikristo anaingia kanisani, nguo fupi, kifua kiko wazi, kifua kiko wazi, alafu anasema iko anajenga ufalme wa Mungu.
You find the chest is open. And then you say that he's building the king, she's building the kingdom of God.
Unajipiga kukifua,
Then you're claiming that I love Jesus Christ.
nampenda Kristo. Hujachanganyikiwa wewe, bado haujamjua Kristo,
You have never known Jesus.
bado haujakaa kwenye ufalme wa Mungu.
You have never entered in the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Kwenye hayo maandiko, kuliko sisi ndio tusaidie kujenga ufalme, sisi ndio tunasaidia kubomoa.
In the same Bible, the same scriptures, instead of helping building the kingdom of God, we are there to demolish it.
Unaweza kuwa ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, umo kanisani, kama matendo yako hayakufanani, bado ukingali kwenye ufalme wa shetani.
You may have a pastor. You may be a pastor and evangelist. You may be a singer. You're in the church. If your actions do not relate to what you are doing, you are still the kingdom of Satan.
Sikiliza, hata shetani anayo mamlaka ya kujigeuza malaika wa nuru.
Listen. Even Satan, he has power to turn himself as an angel of light.
Unaweza ukaona mchungaji yuko mahali hapa
You can see a pastor here, and you believe in him.
na unamwamini, lakini kama hasimami katika neno jinsi linavyosema,
But if he does not stand in the word, he's just taking you to the wrong way.
bado anakupoteza. Ukiona mchungaji wako anasimama kwenye madhabahu, hakemei dhambi kanisani, hakemei matendo mabaya kanisani, hayupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, yupo kwa maslahi yake binafsi.
You can see a pastor on the pulpit, and he is not rebuking the sin you're doing. He's not rebuking the bad things you're doing. That is not to build, he's not there to build the kingdom of God, but he knows why he's there.
Wanaobomoa ufalme wa Mungu
Those who are demolishing the kingdom of God are not those people who are outside the church, but they are all found in the church.
sio walio nje, ni hawa walio kanisani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kwa tatu,
Let's go to our last point.
kuwaleta watu kwa Kristo.
Bringing people to Christ.
Watu wako wengi nje
We have a lot of people outside the church who have never received Jesus, who have never heard of Jesus.
ambao hawajampokea Kristo, hawajawahi kumsikia Kristo. Wewe ambao umepata neema na kibali
And if you got that chance or that opportunity to receive Jesus Christ, you have to bring those people in the church.
cha kumpokea Kristo, ni lazima uwalete watu kwa Kristo. Hiyo ndio Yesu aliambia wanafunzi wake.
That's what Jesus recommended to his disciples.
Ukisoma Mathayo 28 mstari wa 19.
If you read Matthew 28, verse 19,
Mathayo 18.
Matthew 18,
Mathayo 18 mstari
Matthew 18, verse, Matthew 28, verse 19.
Mathayo 28 mstari wa 19. Yesu akajibu akasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Matthew verse 28, chapter 28, verse 19 says, "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son And of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
And Jesus told his disciples, go into the world.
enendeni ulimwenguni kote. Ina maana ni kipawa, ni mamlaka ambayo Yesu aliwapa waende ulimwenguni kote wakaihubiri habari njema, wakawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu.
It's like a gift. It's a power, it's authority that God gave, Jesus gave them, so that they can go into the world, they can preach people that gospel and change all the nations, be disciples of God.
Ina maana ya kwamba kuwaleta katika Kristo, na unapowaleta watu katika Kristo unawaleta katika ufalme wa Mungu, na unakuwa kati ya wale ambao wanajenga ufalme wa Mungu.
That means bring them to Jesus. And when you bring people to Jesus, you bring them into his kingdom. And you'll be among those who are building the kingdom of God.
Umeshaleta wangapi toka mpokee Kristo?
How many people have you already brought since you received Christ?
Umeshafanya wangapi wabadilike?
What have you met Jesus? How many people have you met people to receive baptism?
Umeshafanya wangapi wampokee Kristo? Hapa ndipo Ukristo wako utapimwa. Hapa ndipo Ukristo wako utapimwa,
Here is where your faith will be tested.
sio ya kinywa tu ya kwamba ninaokoka
It's not by only by mouth that I'm served,
na hujawahi kumleta mtu kwa Kristo,
and you have never brought anyone to Jesus.
haujawahi hata kumhubiria mtu.
You have never even preached to someone.
Unaposikia watu wanapoongelea neno la Mungu.
And when you hear people talking about the word of